Baadhi ya viongozi wa serikali wakiongozwa na mkuu wa mawaziri Musalia Mudavadi wamejumuika katika ibada ya shukrani kwenye kanisa la Africa Gospel Church kaunti ya Bomet.
Mengi mazuri tumeyaona, Mungu umetenda, ni kweli we muweza.
Akizungumza katika hafla hiyo, Mudavadi amesema lazima sheria ifuatwe ili wanaosambaza mbolea ghushi kwa wakulima wakamatwe, kwani jambo hili likiendelea usalama wa chakula nchini utakuwa hatarini. Usemi uliungwa mkono na baadhi ya viongozi kutoka eneo hilo.
If you follow the supply chain properly, you know, munajua which consignment was brought in by who out of this fertilizer. Musizungushe watu kwa muda mrefu because you know. Let us make sure that the law follows these people so that they are charged in a court of law and prosecuted so that they don't bring messes in the food security area. Kwa sababu tunaharibu.
Mbolea ambayo inatufikia tunapata kwamba kuna hitilafu mahali, sio area zote, lakini mahali kuna hiyo shida, tafadhali itatuliwa haraka. Ni uchungu sana kwa mkulima aende achukue mbolea apate ni mchanga, ametumia pesa, nani atairudisha?
Mudavadi ameonya viongozi wanaowapa watu fisadi tenda za serikali akisema jambo hili litatatiza ajenda za serikali ya kuimarisha uchumi wa taifa hili.
Wewe unaona mtu kabisa unamujua, mtu anatembea na briefcase, anakuja hata kwa korido yangu, anakuja kwa korido ya Rono, anakuja kwa korido ya Cheruiyot. Yeye anakuambia yeye anaweza leta fertilizer 100,000 bags, na ni mtu anatembea na briefcase ambayo imechakaa. Alafu wewe unakubali kufanya biashara na huyo, na unajua kikamilifu kwamba huyu hawezi supply hiyo commodity. So some of these things as public officers wale tuko pale, we must safeguard the president's interest. And the president's interest is the public of the Republic of Kenya.
Aidha, mkuu wa mawaziri ameendelea kuwakemea viongozi wanaoendeleza siasa kila kukicha, akiwahimiza kumuunga mkono Rais William Ruto ili wananchi wanufaike na miradi ya maendeleo.
And why am I saying that? Not just to preserve the president. The president has got some very serious obligations. He is been elected by all African heads of state to be the champion of reforming the African Union. Kwa hivyo, we should now focus on helping him to make it easier for him to concentrate on all these assignments. Kwa hivyo fitina ndogo za Kenya tuepukane nazo.
Baadhi ya wabunge wa Bomet wakiomba radhi kwa vurugu zilizoshuhudiwa kwenye ziara ya rais katika kaunti ya Bomet, wakisema vurugu hizo zilichochewa na wanasiasa kutoka nje ya kaunti hiyo.
Sisi kama viongozi tumelaani kitendo ambaye ilifanyika hapa, na kiongozi wowote ambaye anapenda amani lazima alaani kitendo ambacho kilitokea hapa. Ilikuwa aibu kwa president, na mimi ni mmoja wa wale ambao ni cornerstone ya amani katika Bomet County. So wewe ukifika huko mwambie tumeomba msamaha, tume apologize, it was a bad show, it was unnecessary, it was embarrassing, na sisi tunataka ya kwamba when he comes next time tutakuwa tumejipanga.
Isaac Musyoka, Undugu TV.